Kaunti ya Murang'a imeanza mchakato wa kuchunguza madeni na bili ambazo hazikuwa zimekamilishwa na serikali iliyoondoka mamlakani. Gavana wa kaunti hiyo Irungu Kang'ata amesisitiza kuwa mchakato huo unalenga kutupilia mbali madeni yasiyo ya halali na hayakulipwa ama na hayakulipwa na madeni hayakulipwa na serikali iliweza kupita. Grace Muthoni na uketo wa taarifa hiyo.
Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ameanzisha mchakato wa uchunguzi wa madeni ya kaunti hiyo kuthamini yale yasiyo halali baada ya kukabidhiwa bili la milioni 2.7 ya madeni ambayo hayajalipwa.
We have been told 4,000. We pay 4 billion per annum. That takes almost 50% of our entire government capitation, which is against the law. The law says we should only pay to a maximum of 35%, and 65% should go to development. And definitely that's the reason we wanted to check and ensure we are doing things as per the law.
Mchakato huo umeanzishwa ili kuchunguza bili hizo ambazo zinasemekana hazikulipwa na serikali iliyoondoka.
The staffing issue, we need to investigate whether our payroll has what we call fake and or ghost workers. We shall do a head count next week so that we systematically establish how many employees belong to the county, because we suspect we may be having instances of ghost workers. People are being paid and they are not in our employment, they don't work.
Kang'ata ameongeza kuwa ili kusaidika, wanaoidai serikali ya kaunti hiyo lazima wawasilishe stakabadhi halali ili kupokea malipo yao.
We know they expended their money, but unfortunately, we are not so sure whether legally we can be able to pay without documentation. Yes.
John Kamau ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ukaguzi kaunti ya Murang'a ameashiria kuwa wamewahusisha watu kadhaa ikiwemo tume ya kupigana na ufisadi ili kusaidia katika mchakato huo.
Nilikuja hapa kwa hii process ya madeni ama ya kudai ile madeni, ile deni niko nayo kwa account ambayo nilikuwa nimefanyia kazi na sikulipwa. Hiyo nilikuwa nimefanya 2021 na mpaka saa hii sikuwa nimeweza kulipwa.
Wanabiashara hao sasa wanafurahi kupokea pesa zao kwani wengi wao walikuwa wamechukua mikopo ili kufanyia kaunti hiyo kazi.
Leo tumefurahi sana kulingana na vyenye Governor Excellency Kang'ata ameongea kuhusu vile atalipa watu. Alituita na tuliona kwa gazeti, tukakuja watu ya mambo ya payment ya kuanzia 2021 na 2020, hiyo miaka mbili, na in fact tukifuata vile ameongea, sababu wako very serious na hiyo maneno, tutalipwa na tutashukuru Mungu.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.